Nini kinachoendelea na mguu wako mama?
Nilipata ajali, nilikuwa nimevunjika.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wamenifunga POP. Baada ya kutoa wakasema nivae medical boot kwa ajili ya mifupa iendelee kuimarika.
Medical boot hii So unapata maumivu?
Kuna mfupa mmoja hujaunga vizuri wa upande huu wa kulia hivi ndo bado. Kwa hiyo kuna maumivu kidogo, alafu kama nikitembea nachechemea.
Nachechemea. Okay. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji. Waliwaponya waliokuwa na magonjwa mbalimbali, wakawatoa kwenye vifungo walivyokuwa navyo. Bwana Yesu, naomba mponye mama huyu, mwondolee maumivu haya, mrejeshee afya yake, imarisha mifupa yake, ikaunge tena, mguu wake ukapate nguvu, akarudi kwenye kutembea alivyokuwa anatembea, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Kwa mpana kwa damu ya Yesu. Mguu wako ukaimarike kwa damu ya Yesu, ukawa na afya njema. Roho ya mauti alikuwa anamfuatilia, naiondoa juu yake kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu, naweka huru kwa damu ya Yesu. Amen. Amka binti. Unausikiaje mguu wako?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Hali ulikuwa unasikia sasa unaisikia?
Hapana.
Hapana. Hebu toa tuone. Yesu, Yesu. Sasa kutembea. Eh? Nini unachosikia?
Ile hali ya kuwa mfupi.
Ehe.
Naona kama umepungua.
Ulikuwa unaiona mfupi?
Eh.
Yesu, Yesu.
Tuambie sasa hivi ulivyosimama hapo, unajisikiaje sasa? Miguu yako unaisikiaje? Eh? Okay, wanasikiaje? Tuambie miguu yako sasa. Umeileta na
Yule pale aliondoka mume wangu, labda anaweza akawasaidia zaidi.
Kwa hiyo yuko hapa mume wako?
Yule pale.
Ameondoka, amesema yupo. Hatuelezee. Hatuambie. Baba huyu ametuambia ni nani huyu?
Ninamtukuza Yesu kwa mama kutembea, ni mke wangu.
Mke wako.
Alipata shida hii kama miezi 3 sasa.
Ndiyo.
Nikiwa huko yeye alikuwa yuko mkoani.
Ndiyo.
Akanipigia simu kwamba amepata ajali, nikabidi nichukue usafiri niwahi kule. Akaniambia nimetenguka tu, nikamwambia hapana, itakuwa umevunjika. Kwenda ku screen wakakuta kweli mfupa umevunjika. Wakamfunga mara ya kwanza haijafaa, ya pili haijafaa, ya tatu haijafaa. Ya nne tena akarudishwa, ndio akawekewa vyuma sasa. Wakamwambia lazima tuweke vyuma, ndio akamfunga POP nyingine. Kwa hiyo tukarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo wiki 2 zilizopita tumeenda tukafungua, akavalishwa hii medical boot, lakini akivua bado anakuwa anachechemea.
Anashinda kutembea.
Ndio, lakini namtukuza Mungu kwa madhabahu hii baada ya kuona kwenye hii TikTok. Nikamwambia tumtafute huyu mtumishi twende tu madhabahuni mwake tutakuta.
Na Yesu amekutendea. Sasa hivi mama uko sawa.
Amen.
Eh?
Amina.
Lakini sijakuambia ukimbie, maana najua unaona tamani ukimbie. Yakuambia utembee.
Huu ulikuwa mzito.
Ulikuwa mzito.
Alafu pia kuna namna nilikuwa nikitembea, mume wangu ananiambia nisibendi. Lakini sasa sijajua kama
Hebu tembea au atuelezee kinachoonekana. Lazima bendi. So sasa hivi unaona naye tembea ni wa tofauti. Yesu ni mwaminifu, amemfungua leo. Kila kitu kiko sawa.